Wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, ndugu mtazamaji, kipindi chetu cha Uwahabi Mtandaoni leo na siku nyingine tena na kukualika katika kipindi chetu hiki, ikiwa ni katika mwendelezo tu wa kuizindua jamii dhidi ya genge hili la Kiwahabi, na lengo kubwa ni kutaka watu waweze kufahamu namna ambavyo itikadi za Kiwahabi zipo katika hali namna gani, lakini pia watu waweze kutaka kujitahadharisha dhidi ya itikadi hizi hatari mno. Unaweza kujisikia kama upo katika dini, kumbe upo katika genge ambalo linajua linayo dini yake na si dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama ilivyo ada na kadina Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali. Kisha tutakwenda kuungana naye muda mfupi kutoka sasa, atakwenda kutujuza kunako yupo Wahabi huyu, yeye amekuja ameradi kunako klipu tuliweza kufanya ikizungumzia swala zima la Mwenyezi Mungu kuwepo mbinguni, kama namna ambavyo mawahabi wengi wanaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Wao wamekuja wanabadilisha kwanza lugha, mara anasema yuko katika arshi, mara yuko juu, juu ambayo haihitaji juu ni ya sehemu gani, maana yake wanafumba fumba maneno. Tutapata ufafanuzi uliokuwa bora hapa hapa kipindi chetu hichi cha Mtandaoni, ili mradi uweze kujua ambayo yanayoendelea na kujiri kwa jumla. Muda huu ni salamu, na kisha baada hapo tutaingia kwenda kutazama hizi klipu na tutapata yaliyokuwa mazuri kabisa. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali.
Yalla yalla.
Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Dr.?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji wa kipindi chetu cha Mtandaoni, leo ni siku nyingine tena ambayo Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali yuko na afya njema kabisa. Lengo ni kupitia na kupopotoa na kuvunja vunja hoja ambazo zimeletwa na mawahabi hawa, na ikiwa katika sehemu ambayo imehamasishwa miongoni mawahabi zaidi ya watatu wamefanya clip ili mradi kutaka kupoteza lengo. Tunasema kwamba nguvu tunazo, tunamshukuru Allah, na bahati nzuri hatuna namna yoyote ya kufanya tusiendelee na kipindi vyetu hivi vinavyoeleza na kuchambua watu waweze kubaini yanayojiri ndani ya Uwahabi. Vyombo hatukodishi, ni vya kwetu, nguvu ni za kwetu, hatuzikodi, lakini pia afya tuko nazo njema. Tunamshukuru Allah kwa kuwa mambo yanafika nondo juu ya nondo, na ukisikia nondo za namna hii maana yake zimefika mahala panapotakiwa. Dr. Saidna Sheikh Sufyan Al-Ghazali, sasa mawahabi, habari zimefika, na kiukweli kwa dalili hii inaonyesha wazi kwamba kibanda kinakwenda kuungua.
Yalla yalla. Vizuri sana. Kinakwenda kuungua. Sahih.
Sasa nitaka tuanzie hapa, kama namna ambavyo kuna clip ambazo nimezisikia za miongoni mwa Wahabi.
Sahih.
Tadili leo na mawahabi wawili ambao tumewasikia, ingawa wako wengi ambao wamekurupuka pamoja.
Wasikia sah. Hii ni semina. Yani kule kukurupuka wao kwa pamoja ni semina. Ni semina ambayo wamepeana waje washambulie kwa haraka.
Ala. Kwa pamoja.
Ili kule kushambulia kwa haraka ni kuwachanganya watu na kuwalaghai watu, ili asikie huyu kajibiwa na yule na yule na yule na yule, ili watu wawe wamechanganyikiwa katika hali za namna hiyo.
Watu wawe busy kusikiliza.
Sah. Kwa hiyo semina hiyo sisi haitutoi kwenye reli, wala hatubabaishwi na semina za staili hizo, hatubabaiki kabisa.
Ala.
Sisi tunajua mahala pa kumpiga nyoka kichwani bwana.
Bwana, sisi tunajua namna ya kumpiga nyoka kichwani, na bahati nzuri pia hata uti wake mgongo tunajua namna ulipo. Ukimgonga pale mfimbo vizuri, basi mwendo unaisha mara moja. Dr. Saidna Sufyan Al-Ghazali, ningependa tumsikilize Wahabi huyu kwanza, halafu kisha palipo na nyundo igongwe nyundo, na palipo na nyama tushindilie nyama kweli kweli, mradi kila mmoja apate kuelewa kile ambacho kinachojiri na kinachoendelea.
Yalla. Sah. Sah.
Sasa ningependa tusikize kwanza, kisha utie nondo.
Sah.
Diwani. Yule bana ni mtu mpotevu na watu wanamsikiliza. Sasa sisi tumeamua kumjibu shubuhati zake alizokuwa nazo katika jambo la istiwa'ullah subhanahu wa ta'ala ala arshi. Miongoni mwa wapotoshaji ambao wanawapotosha watu kuiachana na njia ya Allah subhanahu wa ta'ala kushikamana batil ni shekhe mmoja aitwaye Shekhe Yusuf Diwani. Leo nitataja mtu kwa jina ili watu wapate ibra, mazingatio. Madamu tunamsema kwa haki na tutaulizwa mbele za Allah Jalla wa Ala yale tunayemsema, si tunamsema, wala hatujali wasemaji watakaosema. Unajua ungemfata yeye, mbona hatufati? Unajua ungemnasihi kwanza yeye, mbona yeye hatunasihi kwanza sisi?
Yule bwana ni mtu mpotevu,
Naam, al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah.
Mimi nimemsikia huyu ndugu yetu huyu Wahabi huyu. Sasa Wahabi huyu anasema ya kwamba kuna shekhe anaitwa Yusuf Diwani. Huyu ni shekhe mpotevu, kapotea. Lakini kadhalika na yeye anapoteza na watu wengine katika hali za namna hiyo, na hasa katika sala la istiwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Wengine.
Na akasema ya kwamba sijali yale yatakayosemwa na watu. Kwa nini haukumnasihi? Kwa nini haukumfata? Anatoa sasa kigezo, kwa nini mimi sikumfata na uhalali wa kumfanyia hili ni upi? Mbona yeye hakutunasihi? Mbona yeye hakutufata?
Hakutufata
Yani maana yake ni kwamba yani huyu akiziniwa mke wake na mtu, maana yake na yeye atakwenda kumzini mke wa mtu huyo, kwa maana tu, kwa sababu gani yeye wakati anafanya zinaa
kama Hakuwa
hakumtaarifu yeye katika hali za namna hii. Yani ni mfano wa namna hiyo anaoleta katika mazingira kama haya. Ishara ya wazi kabisa inaonyesha hata Uislamu wenyewe unavyotaka haelewi kabisa katika hali za namna hiyo. Kwa hiyo insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, mimi sasa nataka tumsikilize, alafu niwaonyeshe watu katika usahihi wa majambo namna ulivyo.
Ulivyo.
Yani sisi hatupepesi macho wala hatutafuti cha kusema. Maarifa ya kuyasema haya tunayo, tena tunayo kwa asilimia nyingi sana, na insha Allah sasa jamii itakwenda kujua wale wenye akida ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo wapi mbinguni, hao na Firauni akida yao ni moja, lakini kadhalika hao na Wakristo akida yao ni moja, lakini pia na Mayahudi akida yao ni moja.
Mbinguni. Akida yao ni moja.
Itajulikana dhahiri shahiri kabisa kupitia kauli za ahli sunnati wal jamaa biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Jamaa.
Twende sambamba tumsikilize, kisha sisi tuweke nondo biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mpotevu, na anawapoteza watu katika njia sawa sawa, na watu wanamsikiliza. Sasa sisi tumeamua kumjibu shubuhati zake alizokuwa nazo katika jambo la istiwa'ullah subhanahu wa ta'ala ala arshi, kuwa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya arshi yake. Jambo hili analipotosha kwa muda mrefu na kuwajengea watu fikra ya kwamba Ahlus Sunnah wal Jamaa ambao wao wanawaita mawahabi, wao Mungu wao amekaa huko juu ya arshi na wamemtia viungo, hawa ni mujassima, kwa sababu mtia viungo Allah subhanahu wa ta'ala, na akadai madai mengi mpaka akafika hatua ya kutukufurisha sisi kwamba sisi ni makatoliki au mazayuni wa kikatoliki, hawa mazayuni wa kiwahabi, mara nyingi akisema hivi.
Basi mazayuni yote hawa wakiwahabi na kelele zao na sauti zao za mwangwi, wote hawa ni tawi la Ukatoliki.
Ni Wakristo.
Sasa biidhnillah, mimi nimeamua kuingia naye mjadala,
Naam, tumesikia hapa kwa uzuri kabisa. Hebu tumsikilize kwanza, kaamua kuingia na mimi mjadala.
Mjadala.
Haya, tumsikilize kwanza mjadala wake.
na mjadala huu ni lazima ajibu hoja. Akishindwa amtafute shekhe yeyote mwenye fikra kama zake amsaidie kujibu, na ajibu hoja kwa ilmu.
Anasema ameamua kuingia mjadala na mimi, lakini kadhalika na huo mjadala lazima nijibu hoja.
Hoja
Alafu anasema akishindwa amtafute shekhe yoyote mwenye fikra kama zake.
zake
Cha ajabu sasa katika haya maneno ambayo anayoyasema, mimi binafsi sifikirii kumtafuta shekhe wa aina yoyote, kwa sababu hawa mimi hata wawe 80,000 na wamudu mara moja, na wamudu vizuri mno.
yoyote
Kwa hiyo hiyo swala la kusema eti kuna haja ya kumtafuta shekhe gani wa nini, wakati mimi na uwezo wa kuamudu jinsi ninavyotaka, Nyinyi ndio mkahamasishane kama mnavyofanya, ili mtafute na mtiane semina kama mnavyofanya, ili mtafute ni namna gani mtaweza kuja kupapatua papatua katika hali za namna hii.
wa nini sasa? Mtiane semina.
Mimi nianze kupata tabu eti natafuta mtu wakati na wamudu vizuri nje ndani na wamudu, alafu eti nitafute mtu kwa nini? Jawabu vipi hapa?
Yaani sawa sawa, anataka kusema kwamba yani mwenye nyumba akawa haijui nyumba yake, atoke jirani aje kumuonesha kisu kilipo.
Aiwa. Wewe unaelewa maana ya maneno ya namna hii? Maana ya maneno ya namna hii ni kutengeneza attention kwa watu, kwa maana yeye ana maarifa makubwa sana wakati hamna chochote anachojua. Ndivyo jinsi, yani ni kutengeneza attention, kuwalaghai watu kama yeye kile ambacho atachokuja kukisema ndio kitu anakijua sana, kumbe uongo mtupu.
Akijua sana. Kumbe vile
Yani ni attention hizo anazitengeneza kwa watu. Sisi tuishawashtukieni na tunajua, na jamii kwa sasa inafahamu hayo mambo katika hali za namna hii. Utamdanganya nani katika attention za namna hii? Nani?
Yaani sasa hivi hakuna na ndio maana ambacho wanatakiwa kufahamu kwamba ulimwengu ule wa kuwaviringa watu wamekwisha ondoka.
Ushakwisha, shakwisha kabisa.
Sasa hizi watu wapo macho, wanaona kila kinachoendelea na kila kinachosemwa wanatafiti na kubawabu kinachozungumzwa.
Onekana. Sah.
Kwa hivyo issue kama hizi ni issue ambazo mmechelewa kiukweli. Kwa sasa nadhani mmefail. Tuendelee kumsikiliza alafu kisha una la kusema ugongelee msumari.
Sah.
Hoja kwa ilmu na bayina, na alete hoja zake za wazi, na sisi insha Allah tutamradi katika khutba tatu. Ya kwanza ni hii na itakayofuatia na baada itakayofuatia. Akiendelea kuleta inadi yake tutaendelea naye biidhnillah mpaka anyamaze
Sasa unasikiza maneno haya. Maana yake eti anataka kunitengenezea hofu au uoga au wasiwasi ili nisiendelee. Mimi siko hivyo mzee. Yaani hicho kitu, yani mmechelewa.
Yaani amechemka.
Tena mmechemka vibaya. Yaani utengeneze, akiendelea sisi yani hiyo ndio ya kuniogopesha mimi. Eti akiendelea. Mimi naendelea kubainisha uozo ulio katika akida hii ya Kiwahabi. Kwa maana ni akida ambayo na Wakristo ni sawa sawa, ni akida ambayo na Firauni ni sawa, na ni akida na Mayahudi ni sawa sawa katika hali za namna hiyo.
Ni sawa.
Mimi naogopa nini? Au eti akiacha, siachi. Napiga nondo kila kukicha insha Allah biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunaomba Mwenyezi Mungu atupe afya, atupe nguvu, atupe uwezo, na nondo zitakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Allahumma amin.
Anaacha nani?
Hakuna kuacha.
na watu wajue, au ifikie hatua watu wajue kwamba tunachokizungumza ndiyo haki na bwana Yusuf Diwani katika batil.
Sikiliza sasa, mpaka watu wajue tunachokizungumza sisi ndio haki na Yusuf Diwani ndio katika batil. Yaani haki yenyewe ni hiyo ya kuzungumza Mungu anayekaa mbinguni mwenye miguu na mikono na masikio na kila kitu, ndio haki yenyewe hiyo, anataka kuwabainishia watu.
Wa.
Alafu ile haki ambayo tunaizungumza sisi ya kwamba Mwenyezi Mungu sio mwili, Mwenyezi Mungu hana upande, Mwenyezi Mungu hakai mahala fulani, eti ndio inabadilishwa kuwa hiyo ni nini? Ni batili katika hali za namna hii.
Ndio baki.
Watu waishawashtukieni na wanajueni katika hali hizi, katika mazingira haya mambo yatakwenda sawa. Sisi tutaweka nondo za maana hapa, mbona tutaelewana tu?
Tutaongea lugha moja.
Aya.
Ndugu zangu Waislamu, baada ya kulifuatilia jambo la watu wanaopinga uluullah subhanahu wa ta'ala, kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala, niligundua kwamba hawatoki nje ya hoja nne. Watu hawa hoja zao zinatoka sehemu nne. Sehemu ya kwanza, ima watatumia watu munharifun, maulama waliopinda kuiacha njia sawa na kuingia katika batil ya kwamba Allah hayuko juu ya arsh. Watawatumia maulama hao, utasikia wakitaja wanawataja hao, au wanawatumia ulama katika alusunna lakini waliopata zaigh, waliopata kupinda kuiacha njia hii ya kuthibitisha ulu Allah subhanahu wa ta'ala kwa sababu ya zama ima walizoishi na kutofikiwa na baina ya wazi, wakapata zaigh katika hili na wakaiacha njia ya salafu salih. Au watatumia akili zao katika kujadili nusus, wakatanguliza akili zao katika ufahamu, wakaacha ufahamu wa salafu salih. Au watatumia hadithi za kutunga na hadithi za uongo, wala hawajali katika hilo. Kwa hiyo mkimsikia Sheikh Yusuf Diwani anazungumza, hatoki nje ya hizi sehemu nne.
Sah. Msikilize sasa huyu jamaa Namna ambavyo anavyotengeneza attention ya kuwaviringa watu wenye akili ya mfano wake. Anasema hivi ya kwamba nimewafuatilia hawa mabwana nikabaini au nikagundua hoja zao hazitoki katika mambo haya manne.
Manne.
Jambo la kwanza akasema wanatoa dalili au wanawatumia wale wanavyoni ambao waliopinda. Ndio wanawatumia wale wanavyoni waliopinda.
Walipinda.
Hili ni jambo la kwanza. Sikiliza anatengeneza attention ya watu. Lakini jambo la pili, wanawatumia wanachuoni wa ahli sunnati wal jamaa lakini waliopinda, ambao hawa ahlu sunnati wal jamaa ambao inawezekana hawakupata dalili za wazi na ubainifu. Yani watu ambao ni ahlu sunnati wal jamaa ambao hao ahlu sunnati wal jamaa hawakupata ubainifu, kaujua yeye.
Yeye.
We ushtuki kama kuna kitu kinachotengenezewa hapa kwamba ni ahlu sunnati wal jamaa na ni wana wa vioni.
Alafu vioni.
Huyu hata ustadhi wa madrasa bado hana, lakini anajua kwamba wale wana wa vioni wamefanyaje, wamepinda.
Wamepinda.
Yeye analijua hilo, na wewe bado hujashtuka kama kuna mchezo unataka kuchezewa hapa. Aya, alafu anasema hili ni jambo la pili. Lakini la tatu huwa wanatumia yani hadithi za kutunga.
Mtunga.
Yani hadithi za kutunga, watu wanatunga hadithi ndizo wanazozitumia. Lakini kadhalika na kitu cha nne, wanatumia akili zao wao wenyewe, wanatanguliza akili kabla ya nasi katika hali.
Natumia akili zao wenyewe.
Na Yusufu Diwani naye anafanya hivyo katika hali za namna hii. Ndugu zangu, mimi naomba nikwambieni kitu kimoja. Hawa mawahabi wanapotea na wanashindwa kuelewa vitu kwa ufasaha kwa sababu wana matatizo ya aina nne. Naomba ili lizingatie, ndio utaliona kwa wahabi huyu na wahabi yoyote duniani. Matatizo haya ya aina nne anayo dhahiri kabisa. Jambo la kwanza ni kusoma sana aya na kusoma sana hadithi na kusoma sana maneno ya wana wa vioni, lakini ufahamu wa hizo aya na ufahamu wa hizo hadithi na ufahamu wa hayo maneno ya wana wa vioni ni 0.0.00.
Hadithi.
Hili ni tatizo namba moja walokuwa nalo, na nitawaonyesheni hapa hapa katika maneno yake hili tatizo walokuwa nalo. Lakini tatizo la pili, kutofahamu yani yale maneno namna jinsi yanavyozungumzwa. Je, gharadul kalam, malengo ya maneno ni nini?
Maneno
Haya maneno yamekaa hapa kwa malengo gani?
gani?
Hili ni tatizo la pili la mawahabi.
Wahabi.
Mawahabi matatizo yao sio kusoma sana aya au kusoma sana hadithi au kusoma sana maneno ya wanavyuoni. Tatizo lao sio hilo. Tatizo lao ni haya maneno hawajui neno hili limekaa hapa kwa gharabu gani, kwa malengo ya hali ya aina gani.
Kaa hapa. Gani?
Hili ni tatizo la pili ambalo wao walikuwa nalo. Lakini tatizo la tatu, hawa mabwana ni kutoikubali haki maadamu inatoka hiyo haki kwa wale ambao wao hawawataki na wala hawawakubali. Hili ni tatizo namba tatu. Hata pakisemwa neno la kweli, neno la sawa kwa watu ambao wao hawawakubali, mara nyingi sana wao huwa hawataki kubaliana naye. Hata kama huyo atakuwa ni mwana wa chuoni, atapewa sifa huyu ni munharif, atapewa sifa hizo. Lakini ikifikia wakati ana jambo lake anataka kulifanya na akaona kuna kauli ya huyo mwanachuoni anayemwita munharif ambayo inakwenda sambamba na kile anachokitaka, wakati huo anakuwa ahlu sunna, anakuwa ni mtu wa sunna na kauli zake zinatumika katika mazingira haya.
Ni hatari sana.
Ndivyo tatizo la mawahabi walokuwa nalo. Fuatilia sana hichi ninachokuambia, utabaini hivyo. Imma utabaini ni watu ambao wanasoma sana aya, wanasoma sana hadithi, wanasoma sana maneno ya wana wa vioni, ufahamu 0.0.00. Utabaini hicho. Na hivi punde tumtakuja kubaini. Sikasoma maneno hapa ya al-Imam Tabari, nitakuja kuyabainisha hapa, ndio mtaona kabisa kama ufahamu wa hayo maneno yenyewe ni zero kabisa katika hili ambalo wao wanalisema katika mazingira haya. Sasa insha Allah, hebu twende sasa tuwasikilize, alafu nije na mimi nigonge nondo hapa insha Allah.
Ima watumie hawa wanawachuoni waliopinda au wanachuoni katika Ahlus-Sunna lakini walipata zaigh katika hilo, au anatumia akili zake anaacha ufahamu wa salafu salih, au atatumia hadithi ambazo ni dhaifu. Na yote hata natarajia kuja nayo yeye, na inshallah tutamjibu katika kila hoja atakayoileta na shubha Atakayeleta muda wa kuwa inahitajika kujibiwa.
Na mimi pia niwaambie ndugu zangu, huyu pia atakuja na hivyo vitu nilivyokutajia. Kwanza atakuja na ufahamu mbaya wa aya, ufahamu mbaya wa maneno ya Mwenyezi Mungu na ufahamu mbaya wa maneno ya wana wa vioni.
Wana wa vyuoni.
Ndivyo atakavyokuja, aje atakavyokuja, atakuja katika hali ya namna hiyo. Pili, atakuja katika hali ambapo hajui malengo ya maneno hayo yamekaa mahala hapo kwa malengo gani.
Gani?
Hicho ni kitu ambacho tarajia ndicho kitacholetwa kila anapoleta radi zake katika utaratibu huo. Ndivyo walivyo hawa mawahabi. Na kingine cha tatu, tarajia kwamba kile atacholeta ni kile ambacho kitakwenda kuwakrashi wana wa vioni na kuwaita kwamba ni munharifina, maadamu tu hao wana wa vioni hawaendi sambamba na matakwa ya nafsi zao katika hali za namna hii. Tegemeeni kuambiwa huyu mwanachuoni kapinda, huyu si katika ahli sunna. Tegemeeni hayo. Kwa sababu gani? Ndipo wanapojifichia katika mazingira hayo, kwa sababu wana wa vioni wameeleza masala kwa ufasaha, wao wanakuja kuwaonyesha watu kwamba huyu ni mwanachuoni aliyopinda. Mmoja wapo mtakuja kuwaona katika kwa al-Imam Razi, mtaona maneno yao jinsi wanavyomsema vibaya katika hali za namna hii. Ndio mtabaini kwamba watu mpango mkakati
Ni watu mmesetiwa, yani mko kwenye setup.
mmesetiwa, hawatoki nje hayo mambo. Utasikia huyu mwanachuoni unaonukuu maneno yake, huyu si katika ahli sunna wal jamaa. Ndiyo walivyopangwa na ndiyo tatizo ambalo watakalo kuja nalo katika radi zao. Tutarajie haya, tutayaona. Twende.
Ndugu zangu Waislamu, sisi Ahlus-Sunnah wal Jamaa tunathibitisha sifa za Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa mujibu alivyozithibitisha yeye mwenyewe katika nafsi.
Mama kazi.
Mimi naomba niwaeleze kwanza watu wao wasitaki kujipamba eti sisi ahlu sunnah wal jamaa. Nyinyi ni mawahabi, wala nyinyi sio ahlu sunnah wal jamaa.
Wahabi tu.
Usitake kujipa sifa hiyo, huna. Wewe ni wahabi.
Wahabi.
Kwa kuwa wewe ni wahabi useme sisi ahlu sunnah wal jamaa, sema nyinyi mawahabi. Sema maneno haya, usitaki kuwaviringa watu hapa.
Alafu sasa shekhe, katika kitu ambacho unaweza kumsikia yeye anajiita ni salafi, lakini yeye ni wahabi tu wa kawaida. Lakini pia na anasema yani anavyozungumza kwamba sisi, yani wao watu wa sunna wanathibitisha sifa zile ambazo Mwenyezi Mungu alizithibitishia yeye mwenyewe.
Mwenyewe.
Ndio hapo anapokuja sasa kumpa mwili.
Sah. Wanamthibitishia Mwenyezi Mungu zile sifa alizojithibitishia mwenyewe. Sasa kazi tafsiri huyo Mungu. Mungu alisema msikivu, hakusema ana masikio. Ujili ana masikio ni tafsiri yako wewe, ikiwa italetwa katika mazingira kama haya.
Yako wewe.
Twende sambamba ili mimi nimalize mchezo mapema shekhe. Tazame bwana mkubwa katika tafsiri yake bwana mkubwa Fakhruddin Ar-Razi. Katika tafsiri Ar-Razi, mwamba huyu anasema nini katika hali za namna hiyo?
Sasa bwana huyu inatakiwa fahamu kwamba hakuna Ahlus-Sunnah hata mmoja aljamaa aliyedai kwamba Allah yuko mbinguni, yani ndani ya mbingu. Hakuna huyu, na kama yupo athibitishe.
Aya.
Hajawala hatari ya.
Hakuna ahlu sunnati wal jamaa. Ni kweli ahlu sunnati wal jamaa sio nyinyi mzee.
Jeni
Hakuna ahlu sunnati wal jamaa aliyodai ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Ni kweli kabisa, lakini nyinyi mawahabi mnadai Mwenyezi Mungu yupo mbinguni.
mbinguni.
Katika hali hizo si mambo yako wazi haya.
Tena kasema vizuri tu.
Msikilize huyo hapa Mustafa Al-Adawi, si huyo?
إن فرعون كان أفقه منك. فرعون يقول: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى. الصرح المكان المرتفع، أصعد عليك السلم يوصلني إلى السماوات. يعني هذه الآية استدلوا بها على أن الله في السماء.
Si huyo anasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Yuko mbinguni.
Unasema hakuna ahlu sunna hawasemi hivyo, lakini mawahabi wanasema Mungu yuko mbinguni.
Lakini wanasema hivi.
Na wahabi mmoja ni huyu hapa akasema maneno haya. Haya, namrudisha tena, msikilize bwana mkubwa Mustafa Al-Adawi, wahabi huyo. Wewe unasema wahabi mwenye hii aya wamestadili kwa Mungu yuko wapi?
إن فرعون كان أفقه منك. فرعون يقول: يا هامان ابن لي صرحا لعلي أبلغ الأسباب، أسباب السماوات، فأطلع إلى إله موسى. الصرح المكان المرتفع، أصعد عليك السلم يوصلني إلى السماوات. يعني هذه الآية استدلوا بها على أن الله في السماء.
Si huyo anasema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni.
Sasa huyu ni Wahabi na wewe ni Wahabi, nyinyi ndio wenye akida hii.
Ndio maana ni Wahabi
Ahlu Sunnah wal Jamaa hawana akida ya kwamba Mwenyezi Mungu yupo mbinguni, hawana akida hiyo hata siku moja, hatokei kabisa wa kuitakidi vitu vya namna hiyo,
hawa mbinguni na wala hawezi kupatikana. Hatari sana kwa kweli bwana. Kuna vitu ambavyo unatakiwa ufahamu kwamba Ahlul Sunna wal Jamaa kwa namna walivyo ni kwamba hawawezi kuitakidi yoyote kama Mwenyezi Mungu yuko mbinguni au yuko ndani ya mbingu, mbingu iwe nje ya mbingu, hakuna.
iwe ndani ya mbingu iwe nje ya mbingu, hakuna anaitakidi hivyo.
Lakini mawahabi fresh tu,
Eti wao wanapambana kuonyesha kwamba hayuko ndani ila yuko nje ya mbingu.
yuko nje
Yaani vitu vya hovyo kabisa yani. Sasa kuwa ndani na kuwa nje tofauti yake ni?
ndio hakuna
Kuwa ndani ya mbingu au nje ya mbingu tofauti yake nini sasa?
mbingu
Si kama ni makani, si hiyo hiyo, si sehemu tu.
hiyo hiyo.
Na jamaa namna gani hapa?
Hatari sana.
Aiwa.
Na kama yupo athibitishe.
Sasa cha ajabu eti anatuuliza kama yupo athibitishe. Tuthibitishe nini sisi?
Wakati sisi tunapiga
Wakati sisi ndio tunakutaka wewe uje uthibitishe hizo akida zako za Mungu kaa mbinguni. Wanaambia kama yupo athibitishe. Nani athibitishe?
wenu
Wewe ndio inatakiwa uje uthibitishe hizo akida zako za Mungu anayekaa mbinguni umetoa wapi? Ndio tunachotaka sisi. Umetoa aya gani inasema kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni?
gani Mungu kaka
Aya gani ambaye Musa anasema ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni? Ipo wapi hiyo aya? Na ingekuwa ipo hiyo aya ingekuwa ishaletwa siku nyingi.
Zamani sana
Zaidi hapo utaambiwa amesema mwanachuoni fulani.
porojo na
Porojo zinaanza sasa. Kama hiyo aya ingekuwa ipo shekhe, ingeshaletwa zamani.
zamani wanachelewa.
Hakuna cha aya kwamba Musa anasema Mungu wangu yuko mbinguni, hayupo. Haipo hiyo aya. Yeye sasa siasa kama yupo atuthibitishe. Wewe ndio thibitishe.
Wewe tu
Wewe si ndio unasema kwamba Firauni aliposema kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, alisema kwamba kwa Musa alayhi salatu wasalam ndio alikuwa anajua kwamba kutokana na Musa jinsi alivyokuwa akisema.
yupo
Wapi Qur'ani imeripoti Musa akasema hayo maneno? Wapi?
hakuna
Hata mambo gani ajabu ajabu.
ujanja ujanja wanatuletea katika dini.
Cha ajabu sasa. Twende kwanza.
Dai kwamba Allah yuko juu, yuko juu ya arsh. Na kilichomchanganya huyu bwana, kwanza kabisa huyo Fakhruddin Razi amefariki mwaka 606. Sheikh Fakhruddin Razi amefariki mwaka 606. Ni katika maulama wa ahlul kalam
Haya, yale nilokuambia ndo haya yameanza hapa. Hawa jamaa wanatumia ulaghai wao kuwalaghai watu katika njia kuu tatu. Na ya nne pia nitakuja kuisema. Njia ya kwanza kama ile ambavyo tulivyoitaja, ufahamu wao zero. Wanasoma maneno mengi sana ya Mwenyezi Mungu na maneno mengi sana ya Bwana Mtume na hata ya wanaovioni, alafu ufahamu zero. Njia ya pili, hawajui malengo ya maneno yanapokaa, yanakaa kwa malengo gani.
Gani?
Wao wanatafsiri tafsiri vya ovyo ovyo tu. Lakini kadhalika malengo ya tatu ni pale ambapo wanapoona wanawavyoni wameleleza jambo linalokwenda tofauti na fikra zao na akida zao hizi za kifirauni, lazima mwanachuoni huyu wamtie dosari. Lazima wamtie dosari, ima wamtie dosari mwanachuoni mwenyewe ya kwamba huyo ni munharif kapinda, ima wayatie dosari maneno yake, waanze kuongopea watu, haya si maneno yake, kanasibishiwa tu. Ndivyo jinsi walivyo hawa katika jambo la namna hii, ndivyo jinsi walivyo.
Walivyo hao mawahabi.
Sasa tazameni kile ambacho tulichosema, njia ambayo wanaitumia katika kuhakikisha kwa maana wanawaviriga watu ni kuwaonyesha baadhi ya wanavyoni ambao hawa wanavyoni wakubwa wao kuwaita ni watu waliopinda. Sasa anasema eti ni katika ulama il-kalam, katika wanavyoni wa kalam. Sikiliza maneno ya uongo ya huyu Wahabi namna anavyosema. Sikiliza vizuri hapa, alafu tutakuja tumuone Fakhruddin Ar-Razi ni nani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ndipo mtaona uongo na uzushi huu wa hawa mawahabi namna wanavyomzushia mwanachuoni huyu. Hebu twende
walioathirika na falsafa, wakawa wanawazulia ahlus-sunna na wakaleta ufahamu ambao si ufahamu wa salafu salih. Hilo linatakiwa mlifahamu. Na amepata zaigh ya hali ya juu katika al-asma wa sifat, sifa za Allah jalla wa ala. Ukimsikia wanamtaja huyu Fakhruddin Razi, amezipindisha sifa za Allah jalla wa ala. Miongoni mwa hizo ni sifatul ulu, sifa ya kuwa juu Allah subhanahu wa ta'ala.
sasa. Mimi nataka muone ndugu zangu, huyu ameanza kumtaini Fakhruddin Ar-Razi, kwa maana huyu ni katika ulamaul kalam, amepindisha sifa za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Dini Ar-Razi.
Na katika kupindisha hizo sifa za Mwenyezi Mungu na katika asma amepindisha Katika hali za namna hii, huyu ni katika wanavyoni ambao waliopinda. Hebu jiulizeni ndugu zangu, Fakhruddin Ar-Razi yeye anasema amekufa mwaka wa 606. Hebu tazama haya mambo jinsi yalivyo. Cha ajabu sasa, angalia mauzauza atachokuja ukitaja hapo. Anakuja kumtaja As-Sabun mwaka 400. Angalia sasa mwaka wa 400 anakuja kutaja katika hali za namna hii. Mimi nilifikiri sasa atakuwa na akili sawa sawa, labda hayo ambayo anayataja atakwenda kuyataja kutoka kwa mtume mwenyewe, kutoka katika Qur'an au kutoka kwa masahaba. Anaenda kuleta vitu yani huku amekataa kitu gani na kule anakwenda kukubali kitu gani?
Na kukubali kitu gani?
Sasa ni mauzauza kabisa haya. Haya, twende hapo nimalize mimi.
Ala kwa kutumia akili yake akazichallenge hoja za Ahlus-Sunna, lakini zura wa kadhiba. Sasa huyu bwana ndiye anayemtegemea. Kwanza huyu si katika salafu saleh,
Haya, anatolewa huyo, si katika salafu saleh, hakika kabisa si katika salafu saleh, kwa sababu hakuwa katika zile karne ngapi?
Salafi saleh. Tatu.
Tatu. Sasa tutakuja kuwaonyesha hapa ambao pia si katika masalafu saleh ndio walioleta akida hizi za Kikristo kupandikiza katika dini tukufu ya Kiislamu. Twende sambamba Sheikh.
amefariki mwaka 606, na kila mwanachuoni nitakayemtaja hapa nitataja amefariki mwaka gani biidhnillah. Sasa huyu anapomtumia huyu ni makosa, inatakiwa watumie salafu waliotangulia bila kuwazulia kwa sanadi zilizo sahihi kwamba fulani kasema hivi akalithibitisha hili tunalolidai, na hakuna katika salaf aliyethibitisha madai yake bwana Sheikh Yusuf Diwani. Tunatakiwa tufahamu kwamba adilla zilizokuja katika kuthibitisha kuwa Allah jalla wala yuko juu ziko nyingi, lakini nitazitaja mimi dalili tatu tu, yani aya tatu takriban ndizo nitakazozitaja, kisha nitaja hadithi moja na akwali mbalimbali za wanachuoni insha Allah. Namuomba Allah aniafikishe. Ya kwanza nayoanza nayo, naanza na maneno yake alipostadili na aya fa'attali'a ila ilahi Musa ya Haman ibn li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la'adhunnuhu kadhiba. Fir'auna anamwambia Haman kwamba nijengee mimi jengo refu ili nisifikie njia za mbinguni, ili nichomozee kwa Mungu wa Musa, huyu anayemwabudu Musa, lakini mimi namdhania Musa ni muongo. Kwanza hapa inatakiwa mtu mwenye akili timamu kama Yusufu Diwani ajiulize maswali. Kwa nini Firaun aseme wa inni la adhunnuhu kadhiba? Kwani Musa alikuwa akidai nini mpaka aseme wa inni la adhunnuhu kadhiba?
Unaona sasa hapa jinsi mambo yalivyo. Yeye anasema hapa inatakiwa mtu mwenye akili timamu ajiulize kama Yusufu Diwani.
Kama Yusuf Diwani.
Alhamdulillah, anafahamu kama Yusufu Diwani ana akili timamu.
Akili timamu.
Hapa sasa, wa inni la adhunnuhu kadhiban, ya kwamba mimi ninamdhania huyu Nabii Musa alayhi salatu wasalam ni muongo sana, tena katika uongo wa kila aina.
Ni muongo.
Kadhiban, hapa kuna tanwin, kadhiban. Kwa mujibu wa watu wa balagha, ikija tanwini katika hali ya namna hii tadullu ala tanwi'i, hii inaonyesha aina mbalimbali za uongo kama jinsi ambavyo anavyosema huyo Firauni.
Mbalimbali. Uongo. Sema.
Kwa hiyo kwa mujibu wa inni la adhunnuhu, hakika mimi, Firauni anasema ninamdhania huyo Musa kadhiban, ni muongo sana, tena uongo wa aina mbalimbali.
Mbalimbali.
Kwa hiyo yote yale ambayo alikuwa akiyasema Nabii Musa alayhi salatu wasalam kumwambia Firaun, mimi ni mtume, nimetumwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini kadhalika Mwenyezi Mungu anakataza dhulma.
Dhulma.
Mwenyezi Mungu anataka aabudiwe yeye peke yake. Yeye huyu Firaun ndo anasema ninamdhania yeye Nabii Musa alayhi salatu wasalam kadhiban, ni muongo sana, tena uongo wa aina mbalimbali katika hali za namna hii.
Sana. Mbalimbali.
Sasa hapa anasema ajiulize, hapa alikuwa anasema anamdhania ni muongo katika jambo gani? Ndio ungekuja wewe sasa ukaleta aya Kwa maana Nabii Musa anasema Mola wangu yupo mbinguni, ili hayo unayoyadai wewe sasa na yale ambayo aliyoyadai Firauna yawe ni madai ya hakika na yale ni madai ya kweli. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alikuja kuyakrashi haya madai mbele kwa kusema ya kwamba hii ni amali ambayo amepambiwa kwayo Firauni katika hali ya namna ni kukrashi hayo madai katika mazingira kama haya.
Firaun.
Wewe unasemaje maneno haya kwamba hapo alikuwa anasema namdhania ni mwongo katika nini? Katika nini? Hiyo katika nini ndio itakiwa ulete wewe aya hiyo ambayo Musa anasema ya kwamba Mungu wangu yupo mbinguni. Ungeleta wewe hiyo aya. Tunasubiri hiyo aya ulete, unaleta maneno ya watu. Sikiliza sasa maneno yake akasema.
Ataporojo.
Tena baada ya hapo akaja akanukuu maneno. Wakadha, yani Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika zuyina li fir'auna su'u amalihi, na kadhalika vile vile amepambiwa sana hatua baada ya hatua, kitendo baada ya kitendo, kapambiwa nani?
Hatua. Vitendo.
Firauna, uovu wa matendo yake.
Matendo yake.
Aya inaitubainishia dhahiri ya kwamba ile fikra za kusema Mungu yuko mbinguni ni uovu wa matendo.
Matendo.
Wewe unakuja unatuambia kwamba Musa alikuwa anaitakidi kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni. Si uongo dhahiri huu?
Uongo.
Leta hiyo aya, iletwe hiyo aya inayosema Mungu yuko mbinguni. Iletwe. Kwamba Musa anasema Mungu wake yuko mbinguni.
Haipo.
Hii ni mtihani mkubwa, hawa watu sijui wanaelewa nini. Ndio maana nasema shida ya hawa watu wanasoma aya nyingi sana kuwadanganyeni, yani muisi wanajua sana. Kumbe hawana lolote wanalojua. Wanasoma hadithi nyingi sana, wanasoma maneno mengi sana ya wanavyuoni, yote ile ni kanyanga kuwavuruga vuruga watu. Kwa maana watu wakae katika kushika maneno wakihisi wanajua sana, kumbe hamna lolote katika ufahamu katika hilo. Aya ya mbele inasema Mwenyezi Mungu anasema wakadhalika zuyina li fir'auna suu amalihi, yo na vile vile amepambiwa sana Firauni nini? Suu amalihi, uovu, uchafu, ubaya wa matendo yake. Tendo la kusema kwamba nitengenezeni ngazi au nitengenezeni mnara niende mbinguni nikamuone Mungu wa Musa, hili tendo la kufanya hivi ni suu amali, ni amali chafu, amali mbovu. Mwenyezi Mungu mwenyewe anaisema katika hali za namna hii. Unakuja anasema kwamba alikuwa anamwambia katika lipi, anamwambia namdhania ni mwongo katika lipi. Wewe ndio uje utoe aya hapa kwamba Musa anasema kwamba Mungu wangu yuko juu. Leta hizo aya. Mambo ya uongo hapa.
Ujanja ujanja analeta.
Kwa hiyo katika hali za namna hii lazima tuwe makini na hawa watu. Sikiliza aya hapa ilikuwaje? Yaqulu Allahu Ta'ala, al-Imam at-Tabari anasema Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema zayyana Allahu li Fir'auna, Allah Subhanahu wa Ta'ala alimpambia Fir'auna hinaata alaihi, pindi ambapo alipochupa mipaka, watamarrada, na kadhalika akafanya mambo ya hovyo, akafanya nini? Kabiha amalihi, Mwenyezi Mungu amempambia nini? Uchafu na ubaya wa amali yake. Hatta sawalat lahu nafsuhu bulugha asbabi samawat liyattali'a ila ilahi Musa, mpaka ule uchafu wa vitendo vyake ukafikia katika hali ya kudanganywa na nafsi yake kutengeneza asbabi za kwenda wapi?
Mbinguni.
Mbinguni. Liyattalia ila ilahi Musa, ili aende kumuona Mungu wa Musa, akidhani ya kwamba Mungu wa Musa yupo wapi?
Musa uko mbinguni.
Ndiyo maana yake. Na ndio maana Mungu akasema hiyo ni amali suu, ni amali mbovu kabisa, hiyo hali ya namna hiyo.
Mbavu.
Wewe unaleta maneno gani hapo kutaka kudanganya danganya watu?
Janja hatari sana.
Mungu mwenyewe anakataa, wewe unataka kuja kudanganya watu katika hali za namna hiyo. Narudia tena na nitaendelea kurejea tena. Siku zote ukimsikia mtu anasema Allah yupo mbinguni, mtu huyo na akida ya Firauna, na kama wanavyodai mawahabi siku zote, hii ni akida ya kifirauni na sio akida sahihi ya ahli sunnah wal jamaa.
Firauni.
Hakuna ahlu sunnah wal jamaa hata mmoja anaitakidi ya hali ya namna hii, hayupo na wala haitatokea katika hali za namna hii. Sasa wanabadilisha mada hapa, utaona wanakuambia Mungu yuko juu, wakati aya hii inaelezea mbingu.
Juu juu juu. Mbingu.
Wanaleta uongo sasa kusema Mungu yuko juu, alafu wakati mwingine juu arshi.
Juu.
Nani hapa sisi tunazungumzia kwanza mbingu, ingawa katika hiyo arshi na hiyo juu tutakwenda pia. Pia mnaongopa kuwaongopea watu vile vile.
Kwa jambo la msingi kwanza sisi tunaangalia hapa katika hii mbingu. Mwenye akida ya kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni akida ya Kikristo, ni akida ya Kifirauni, ni akida ya Kiyahudi, kwa sababu hawa wote wanaitakidi Mungu yupo mbinguni.
Firaun. Mbinguni.
Muislamu sahihi ambaye anafata taratibu za Ahli Sunnati wal Jamaa hawezi kuwa na akida ya Mungu yuko mbinguni.
Mbinguni.
Hayupo Muislamu wa hali ya namna hiyo, hayupo kabisa. Kwa hiyo leo tunaona Wahabi anasema Mungu yuko mbinguni, alafu anaita ujanja juu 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 gani, wakati aya inasema tajeni wazi wazi. Sasa kuongopea watu hapo. Hii aya inaposema asbaba samawati ndio juu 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 ndio nini?
Kata sema mbingu moja kwa moja.
Semeni mbingu moja kwa moja. Sasa wanaongopea ongopea juu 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 juu. Na nyinyi mnaongopewa juu juu, muulizeni samawati ni nini? Acheni mambo ya juu juu.
Sio juu tu, juu tu.
Juu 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 juu. Tunataka anakataza uluhullah, juu, ujuu wa Mungu, ujuu. Na anakataza juu ya Mungu. Hiyo juu yenyewe nyinyi mnaifasiri vipi?
Kwa sababu
Mafumu yenu ni ipi katika juu?
nipe kwa sababu juu usiseme tu juu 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 juu. Tukisema mbingu tuna kitu na maisha kwamba tayari ni kitu kabisa ambacho kipo kinafahamika kwamba ni kinafahamika kabisa ni kiumbe cha Mwenyezi Mungu.
Ni makhluqullah, ni kiumbe cha Allah.
Lakini unaposema juu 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 ndio kitu gani? Kwa sababu kusema juu kuna tafsiri nyingi sana. Miongoni mwazo ni ule uwezo unaweza kufanya mtu juu, uwezo ambao yuko nao juu.
Kwani mara nyingi mtu anasema fulani yuko juu bana. Maana yake ndio nini? Yuko mbinguni
Hapana. Au ipo nyashi?
au yupo kwenye arshi.
Hapana.
Fulani yuko juu ndio yupo kwenye arshi. Kwa lugha ndogo tu hizi.
Lugha nyepesi sana hizo. Na nataka tumsikilize hapa alafu umpigilie msumari.
Sasa mimi hapa, hebu malizia hapo kwanza.
Bila shaka Nabii Musa alayhi salatu wassalam alikuwa akidai kwamba Mola wake anayemwabudu yuko juu.
Ndio tunataka hiyo aya katika Qur'ani. Musa alikuwa anadai kwamba Mola wake yupo juu. Iletwe hiyo aya. Ndio tunataka hiyo aya ndani ya Qur'ani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatueleza ya kwamba Nabii Musa alikuwa anadai kuwa Mola wake yupo juu. Leta hiyo aya. Sasa kuleta porojo hapa.
Na ujanja ujanja.
Kwa hiyo Firaun anataka apitie zile njia za kufika huko juu kwa Musa alayhi salam, na sio kwamba anadai kwamba Allah yuko ndani ya mbingu. Yeye anataka ajue huyo Mungu ambaye yuko juu, nipite katika njia za mbingu mpaka nimchomozee huyo Mungu wa Musa alayhi salatu
Unaona sasa alivyokuwa anavyojichanganya sasa mwenyewe. Anajichanganya sasa kwamba alikwenda kule katika mbingu, lengo la kufika katika mbingu, apite katika mbingu, aende juu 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 ya mbingu.
Juu wapi?
Juu juu ndo wapi? Yaani juu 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 ndo nini sasa? Semeni mbinguni, acheni uongo nyinyi. Si aya inasema mbingu hiyo. Juu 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 ndo wapi?
Juu wapi?
Nyie mawahabi nyinyi mtakwenda kuchomwa na Mwenyezi Mungu nyinyi.
Hatari sana.
wasalam, huyo Mungu wa Musa alayhi salatu wassalam. Sikiliza salaf na wanawachuoni waliotangulia walioelewa aya hii. Al-Imam As-Sabuni rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake Aqidatu Salaf wa Ashabul Hadith anasema, wa akhbara subhanahu an Fir'aun al-la'in, na ameelezea Allah aliyakuwa ametukuka kuhusu Fir'aun al-la'in, annahu qala li Haman, kwamba alisema kumwambia Haman, ibni li sarha la'alli ablughu al-asbab asbab as-samawati fa'attali'a ila ilahi Musa wa inni la adhunnuhu kadhiba. Kisha akasema rahimahullah, wa innama qala dhalik, na kwa hakika pana vingine amesema hivyo Firauna, li'annahu sami'a Musa, kwa sababu yeye alimsikia Musa alayhi salam yadhkuru anna rabbahu fi samaa, akitaja kwamba Mola wake yuko juu.
Hebu sikilizeni haya maneno. Huyu Wahabi anakuja kusema ya kwamba alitaja ya kwamba Al-Imamu Sabuni anaeleza ya kwamba Firauni alisikia ya kwamba Musa alayhi salatu wasalam anasema Mola wake yupo juu.
Juu.
Tunataka ushahidi wa hayo maneno aliyosikia Firauni wakati Musa anayasema. Tunataka hayo maneno yaletwe. Tusitaki kuleteana uongo hapa.
Ujanja ujanja yeye.
Hayo maneno ya kwamba alisikia, maana yake yapo.
Asitunge filamu.
Alisikia hayo maneno Firauni, Musa akidai ya kwamba Mola wake yupo juu.
Juu.
Ndio tunataka hayo maneno yaletwe, kwa sababu Qur'an imeripoti vizuri kabisa. Haya yaletwe hayo maneno. Tutaka kuleteana mambo ya uongo uongo hapa.
Wasi yani
Leo anakuja anachukua maneno ya As-Sabuni. Sawa? Anayachukua maneno ya As-Sabuni.
Swabuni.
Alafu maneno haya As-Sabuni anayakubali kwa 100%.
100.
Anayakataa maneno ya Ibn Jariri At-Tabari, anayakataa kwa sababu yanakwenda tofauti na kile ambacho anachodai katika hali za namna hii. Sasa tunataka sisi tufahamu haya maneno ya kusema ya kwamba alisikia, yaletwe alisikia wapi na sehemu gani alisema Musa alisema ana Musa inna rabbi ala samaa au fi samaa, kwamba anasema Musa Mola wangu mimi yupo mbinguni. Asilete maneno haya ili tusitaki kuleteana uongo uongo na ujanja ujanja hapa.
Na wala hapa Sheikh pia tusitengenezewe script tukatengenezewa zile perfect, mtu aje atengeneze perfect ndo atoe maneno yake aliyoyatengeneza yeye mwenyewe. Lazima yawe yana silsila, tujue kwamba yameanzia wapi na mpaka hata yeye kayapata kwa nani. Tena mtu mwenyewe ambaye naye eleweka, sio wao tu wabunibuni mambo watuletee ili jamii iweze kuzinduka na kufahamu.
Aya, na hata ukisema uyachukue hivyo hivyo hayo maneno ya Swabuni jinsi yalivyo, ya kwamba alisikia ya kwamba Mola wake yupo fi samaa, hakusema arshi hapo, kwamba Mola wake Mungu wake yupo mbinguni.
Mbinguni.
Yani Swabuni anasema yani Firauni alimsikia Musa anasema Mola wake yupo mbinguni.
Yuko mbinguni.
Anakuja Wahabi anasema hakuna ahlu sunnati wal jamaa hata mmoja ambaye anayekiri na kusema ya kwamba Mungu yupo mbinguni. Wakati huo huo anasoma maneno ya Swabuni ambayo maneno hayo Swabuni anasema kwamba Mungu yupo mbinguni.
Sabuni. Mbinguni.
Wanajielewa?
Hawa watu wana hatari sana.
Wanajichanganya. Yaani hizi akida za ovyo ovyo hizi unavyojaribu kutaka kuzitetea ndio unazidi kujikoroga zaidi.
Yaani kila kujaribu kutaka kutetea ndivyo.
Si hapa Swabuni kasema kwamba Firauni alimsikia Musa anadai ya kwamba Mungu wake yupo wapi?
Anasema Mungu yupo juu mbinguni.
Mbinguni. Kwa sababu kataja neno asamai, hakusema juu, yuko mbinguni.
Mbingu moja kwa moja.
Sawa?
Yeye mwanzoni akatuambia kwamba yoyote
Katuambia ahlu sunna wal jamaa hakuna hata mmoja ambaye anaitakidi kwamba Mungu yuko mbinguni. Alafu ndo huyo huyo anakuja kutusomea maneno ya Swabuni anasema Mungu yuko, anajielewa sasa huyo.
mbinguni hajielewi, makubwa mno.
Si matatizo makubwa? Sasa kwa kauli hii inatuonyesha dhahiri kabisa ya kwamba kauli ya kusema Mwenyezi Mungu yuko mbinguni ni kauli ya uongo, haina ukweli. Kwa sababu ingekuwa na ukweli kauli hii ingepata support kutoka katika Qur'ani, ingepata support kutoka katika hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alayhi wasallam.
Mungu yuko mbinguni, kasema Nabii Musa. Musa wapi kasema maneno haya? Leteni hiyo aya, msitaki kuleta uongo hapa.
Ujanja ujanja hatutaki.
Sikiliza maneno ya Abi Hanifa anasema nini? Man qala la a'rifu rabbi fi samai am fil ardi faqad kafara. Yoyote yule ambaye anasema la a'rifu rabbi, mimi sijui Mola wangu, fi samaa, yuko mbinguni, am fil ardi, au yuko ardhini. Yule ambaye atakayesema maneno haya faqad kafara, huyo amekufuru. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu atakuwa amempa Mungu sehemu maalumu kwamba Mungu anapatikana mahala hapa.
Sehemu maalum anapoishi.
Huu ni ukafiri wa wazi, anasema Abi Hanifa kwamba Mungu yuko mbinguni, ukafiri huo. Na ukisema Mungu yuko ardhini, ukafiri huo.
Ukafiri huo.
Haya ni maneno ya Abi Hanifa. Wakadha, na vile vile anasema man qala innahu ala al-arsh, na anasema hata mtu akisema Mungu yupo katika arsh, yupo katika arsh, vile vile naye amefanyaje? Amekufuru. Maneno ya Abu Hanifa haya. Lakini kadhalika wala adri al-arshu afi samai am fil ardi, na akasema huyu mtu kwamba sijui vile vile hiyo arshi inakusudiwa ni nini, ni mbingu au ni ardhi.
Au ni ardhini.
Akisema hivyo maana yake amempa Mwenyezi Mungu sehemu ya kuishi. Kwa kuwa amempa Mwenyezi Mungu mahala pa kuishi, Abu Hanifa anasema ni ukafiri katika suala hilo. So wewe unasema kwamba amesema Swabuni anakaa, Mola anakaa mbinguni, ishara ya kwamba hilo neno samaa ulielewi. Hapo lilipowekwa na Sabuni halikukusudiwa hicho unachokisema wewe mzee, halijakusudiwa kabisa, na nitakuja kupopotoa hapa. Hii mada sitaki iwe ndefu sana, nataka niishie hapa, tumsikize huyo kidogo sana huyu
Ili tumalizie wakati tunaandaa episode namba 2 ya kuanzia hapo kuelekea uchaguzi.
namba 2. Ehe. Ndio sasa nitaanza sasa kuweka nondo hapa.
Piga nondo hapo.
Kwanza nilikuwa nataka niwaweke watu sawa, rasharasha kwanza.
Rasha rasha kwanza. Haya.
Aliyasema haya kwa sababu alimsikia Musa akimlingania kwamba Mola wangu yuko juu. Ala tara ila qauli, hivi huoni we bwana diwani juu ya kauli ya Allah jalla wala aliposema, alipomuelezea Firaun, wa inni la adhunnuhu kadhiba, yani fi qawlihi, anakusudia Firaun katika kauli yake, inna fi samai ilahan, hakika Huko juu kuna muabudiwa ambaye ni muabudiwa Musa alayhi salatu wassalam na wafuasi wake. Ndio maana Firaun akasema wa inni la adhunnuhu kadhiba. Huyo al-Imam amefariki mwaka 449. Na mwingine al-Imam at-Tabari rahimahullah ta'ala, Imam al-Mufassirin. Imam al-Mufassirin anasema katika kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, wa inni la adhunnuhu kadhiba. Yaqul, anasema Allah jalla wa ala kumuelezea Firaun, wa inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala kumuelezea Firaun namna alivyokuwa akichallenge hoja za Nabiiullah Musa alayhi salam kwa kudai kwake kwamba Allah yuko juu. Kwa hiyo Firaun anamwambia inni la adhunnu Musa kadhiban fima yaqulu wa yad'i, mimi namdhania Musa kwa ni muongo katika yale anayoyasema na kuyadai, min anna lahu fi samai rabban arsalahu ilaina, kwamba yeye huko juu ana mola huko juu.
Unaona jamaa walivyokuwa na shida ya uelewa, na hapa ndipo ambapo wanapochanganyikiwa. Sikiliza maneno ya al-Imamu Tabari. Sawa? Imamu Tabari anasema wa inni la adhunnuhu kadhiban, na mimi ninamdhania huyo Nabii Musa alayhi salatu wassalam ni muongo sana katika kila aina ya uongo. Sikiliza Imam Tabari anasema fima yaqulu, katika yale anayoyasema. Fima yaqulu, katika yale anayoyasema, wayadai, na anadai.
Yaqulu.
Haya sasa ni maneno ya al-Imamu Tabari. Anachokifanya anatafsiri maneno ya nani? Ya Firauni.
Firauni.
Kile ambacho anachodai nani? Firauni, ya kwamba hiki ndicho kilicho kwa Musa, ndicho anachosema al-Imamu Tabari.
Firauni.
Sio kwamba al-Imamu Tabari anamuongelea Musa ndivyo alivyosema hivi.
Azungumzi Musa.
Ndio nasema hawa watu shida yao uelewa. Fima yaqul, katika anayosema, wayadai, na anayodai. Haya ni maneno ambayo Imamu Tabari anafafanua maneno ya nani? Maneno ya Firauni, ambayo maneno hayo Firauni anamsemea nani?
Ya Musa. Firauni.
Musa.
Musa.
Ndio anafafanua maneno al-Imamu Tabari. Anadai nini? Min anna lahu fi samai. Haya ni madai sasa ya nani? Ya Firauni anamsemea Musa ya kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huko mbinguni kuna Mola arsalahu ilaina.
Firauni.
Ndio maana neno arsalahu ilaina, amemtuma kwetu katika hali za namna hii.
Ilaina.
Haya ni maneno al-Imamu Tabari anayatafsiri maneno haya kuwa ni ya Firauni anayemsemea Musa ya kwamba anadai, sio Musa mwenyewe ndo anadai.
Fira.
Maneno hawaelewi hawa jamaa vipi?
Hawaelewi.
Na wanasema shida ya hawa jamaa sio kusoma maneno ya wanavyoni, sio kusoma maneno ya Qur'ani wala kusoma hadithi za Bwana Mtume Muhammad.
Sio maneno ya Qur'ani.
Shida ni kuelewa. Hapa kila mtu keshaelewa. Haya maneno ni maneno Imam Tabari anayasema ya kwamba kutokana na nini? Na kauli ya nani?
Ya Firauni.
Ya Firauni, ambayo Firauni hiyo akimdai Musa ya kwamba Musa anadai ya kwamba Musa alikuwa akidai ya kwamba huko mbinguni kuna Mungu ambaye Mungu huyo aliyemtuma kwetu.
Kwetu.
Si maneno ya Firauni hayo. Sasa ni maneno ya Nabii Musa.
Yaani Sheikh, katika kitu ambacho natakiwa labda tuwaweke vizuri hata kwenye swala la lugha tu ya kawaida ya Kiswahili ni kwamba tazama hii kauli ya Alimamu Tabari namna ilivyo, ni kwamba inaeleza madai ya Firauni akidai kwamba Musa kazungumza hivi.
Allahu akbar. Haya sahihi.
Kitu ambacho sasa kitazama, ukisema neno madai maana yake mamake huyo anayedai anatengeneza kwamba kwa namna utakavyokuwa huyu ambaye mwenye jambo lake huyu itakuwa ni hivi, ndio madai namna anavyokuwa.
Shekhe, na ukisikia kitu anadai, manake si kweli, yani kina ihtimali kawa kweli au sio, ndio maana ya madai.
Madai si kweli. Si kweli. Na ili sasa iwe kweli lazima tupate yule ndio mdaiwa ajathibitisha bwana hili jambo liko hivi.
Sahihi, ndiko hivi. Ndio maana tunataka kauli ya Musa, ambapo kasema hiyo Musa kwamba Mungu wangu yuko mbinguni, ili madai haya yawe yamethibiti.
Musa ya thibiti.
Sasa hata maneno gani haya bana? Nyinyi shida yenu ni uelewa na ufahamu mbovu. Wakadhalika zuyina li fir'auna suu amalihi, Mwenyezi Mungu anasema na amepambiwa Firauni sana uchafu na uovu wa matendo yake.
Matendo yake
Sasa hii aya ingekuja nini na alichosema ni kweli?
Unaona kazi hapo.
Wakadhalika zuyina li Firauna. Ingekuja kutafuta nini na alichosema kikiwa kama kina ukweli wa Mungu yuko mbinguni?
Yaani al-Imam Tabari, Shekhe, unajua ndo hapo unaposema shida ni kwamba pia wana changamoto ya kujua maneno yanakaa kwa malengo gani, kwa sababu kama angeenda nayo maneno vizuri, maana mwishoni angepata marejeo ya hiyo aya, kipande cha aya, maana ilikuwa kimemaliza shughuli.
Hatari sana. Kwa sababu gani? Sawa. Vizuri kabisa. Sasa wewe Imam Tabari ambaye alomtegemea ndio alomuua huyo huyo, kamuili mbali, kazi imekwisha.
Yaani kampiga fimbo ya kichwa, shughuli imeishia hapo hapo.
Shida ya hawa watu, mimi siku zote huwa nasema, ukiona kelele nyingi, aya nyingi, hadithi nyingi, maneno mengi wanaviona, wala usisumbuke na wala usitishike na hayo. Cha msingi wewe tulia, zifuatilie zile kauli vizuri, utabaini kabisa anachomaanisha Imam Tabari kingine, anachokuja yeye kutolea mishipa ya shingo kingine.
Kingine. Kingine.
Yeye anachukua maneno ya Imam Tabari kwa kuyaelewa vibaya, anampa Mwenyezi Mungu sehemu ya kwamba yuko mbinguni, wakati Imam Tabari alichokusudia ni tofauti kabisa na kile ambacho anachokuja kukidai yeye. Ndio shida ya mawahabi dunia nzima. Kwa hiyo inshallah mimi kwa leo naomba tuishi hapa kwa sababu klipu hii itakuwa ndefu sana.
Kweli.
Nataka saa episode namba 2 ndio nitaanza sasa hapa kupopotoa haya maneno. Huko kwenye arshi tutakwenda, mtaona sasa wale ambao wanaodai kwamba Mwenyezi Mungu amekaa juu ya arshi, mtaona akida yao na akida iliyo katika Biblia na akida iliyo katika At-Tanakh, kitabu cha Kiyahudi, baba mmoja mama mmoja na mawahabi.
Mama mmoja.
Tutakuja kuyaona dhahiri hapa. Ndio tunaanza kufungua makabrasha sasa inshallah.
Yaani kwa kweli kabisa ni kwamba mawahabi mlichokitafuta sasa kimefika wakati wake. Huwa Waswahili wanasema ukimwaga ugali tunapiga teke mboga. Ni mambo ambayo yapo katika hali ya kawaida kabisa. Mimi nikwambie tu kwamba Wahabi namna ulivyo na itikadi zao ni itikadi hatari, kwa sababu kwa ukweli kabisa kila kujaribu kutetea ndivyo namna anavyozidi kupotea na kukoroga mambo.
Kujikoroga.
Kunafika mahala hata namna pa kutokea panashindikana, na bahati mbaya zaidi jamii inazidi kufahamu uozo na hatari ya genge hili la kiwahabi. Kwa mimi nikwambieni tu ni kwamba ndugu zangu, lengo la kipindi hichi ni kwamba tunahitaji watu wazinduke na waweze kuamka kutokana na itikadi hatari na mbaya mno hizi za kiwahabi. Kwa lengo kubwa ni kwamba tumesikiza mawahabi wawili ambao wao wamekuja kila mmoja kwa namna yake, na tunasema kwamba na hapa tumetoa kama dondoo tu ama rasha rasha ya kipindi, lakini pia tutakuja kudondosha nondo sasa katika kipindi kinachofuata, maana yake episode namba 2 ndipo atakuwa patamu mno. Mimi nikusema nikwambie kwamba usibanduke, endelea kuwa nasi katika kipindi hichi cha kuendelea kuchambua mawahabi kunako itikadi yao, kuamini kwamba Mwenyezi Mungu yuko mbinguni, ili uweze kujua je, itikadi hii ni itikadi ya namna gani. Kwa kweli kabisa ni itikadi mbaya na chafu mno. Ukiona mtu anaamini hivi, maana yake yeye na Firaun ni sawa sawa, yeye na Wakristo ni sawa sawa. Kwa sababu kwa nini sawa sawa? Tutakwenda kujua katika kipindi kijacho biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Usibanduke, baki nasi mpaka katika kipindi hichi bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na bila shaka lau mtapouona ujumbe huu mtakimbizana huku na kule kuhakikisha mnalifanya hili jambo ambalo bila shaka ni jambo bora kabisa kabisa. Allahumma, Mwenyezi Mungu, tunakuomba kwa kila yule ambaye atakayefanikisha sisi kufanikiwa kupata vifaa hivi, ya Rabbi, nayo mfanikishie katika yale anayoyatamani katika mazuri yaliyo katika nafsi yake kwa hurma na utukufu wako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji laptop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji desktop kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji kamera kutoka kwako. Ewe ndugu yangu, tunahitaji stendi, mataa, ili ofisi yetu na kadhalika studio yetu iweze kuwa imara zaidi. Uboreshaji ni nani? Ni wewe ndugu yangu, na bila shaka unaweza pale utapoamua kulisimamia hili. Lakini kuna yule ambaye anasema mimi uwezo wa kamera sina, lakini changu kidogo ninaweza. Tutafute kwa namba hizo, insha Allah tutapokea mchango wako, na bila shaka tutanyanyua mikono kumwambia Mola wetu, huyu sio tajiri bali ameyafanya haya kwa mapenzi katika dini yako, e Mola wetu, ya Rabbi, nawe mpe mazuri kwa hurma na utukufu wako ya Allah ya Rabbal Alamin.